Leo kichwa chetu cha somo kinahusu laana ambazo zimejificha, huwezi kuziona ila zipo. Amen. Na aliambiwa Ibrahimu atoke kwenye nchi yake aende mahala Mungu atambariki. Eneo unaloishi linaweza likawa na mahusiano na kubarikiwa kwako au kutobarikiwa kwako. Ardhi unayoishi inaweza ikawa na mahusiano na kubarikiwa kwako na kutobarikiwa kwako, kama hautaingia kwenye maombi kukomboa lile eneo unalokaa. Kuna laana zinajificha kwenye familia, kuna laana zinajificha kwenye damu. Ndio maana akasema yeyote atakayekubariki nitambariki, na yeyote atakayekulaani nitamlaani. Kuna watu watakuja kubarikiwa baada ya kubariki, na kuna watu watakuja kulaaniwa baada ya kulaani. Kuna watu wanasubiriwa baraka zije mpaka pale mtakapoanza kubariki waliobarikiwa. Maana Biblia inasema ukimbariki aliyebarikiwa utabarikiwa, lakini ukimbariki aliyelaaniwa hatabarikiwa. Kuna watu wanabeba laana, kazi zao ni kuachilia laana kwa watu. Lakini kama umekuja hapa kazi yako umekuja kutulaani, kabla ibada haijaisha, hiyo laana itakwenda kupata wewe katika jina la Yesu. Na ndio maana nataka nitangaze leo kama nabii, yoyote aliyepambana na wewe akakuingizia sumu kwenye mwili, kabla hajafika saa 12 itahamia kwake katika jina la Yesu, itahamia kwake. Maana Isaya anasema na kitabu cha Yeremia, wakulao wataliwa, wauao kwa upanga wataua kwa upanga. Sisi hatutagombana kimwili, sisi tutaenda nao kwenye maombi. Ukisoma Hesabu 22 kuanzia mstari wa kwanza na wa sita na kuendelea, Mungu akitaka kufanya jambo lolote lazima atumie mwili. Mungu akitaka kufanya kitu chochote, akitaka kutenda, lazima atumie mwili. Ndio maana shetani akitaka sasa hivi kwenda kufanya kitu pale nyumbani kwako, atatafuta mtu amuingie, halafu aende atekeleze lile jambo. Mungu alipotaka, ngoja nikwambie, shetani akitaka kufanya jambo lolote lazima atumie mwili. Na Mungu akitaka kufanya jambo lolote lazima atumie mwili. Kwa hiyo kujua huyu aliyeletwa ametoka kwa Mungu na huyu aliyeletwa ametoka kwa shetani, unahitaji kutumia kitu kimoja kinachoitwa neno la Mungu. Ndio maana ukiona mtu yoyote anazungumza maneno nje ya neno la Mungu, ndio utajua huyu mwongo. Hauwezi kumfahamu mwongo kwa sababu Biblia ni katiba yetu ya kutufanya twende mbinguni. Kwa hiyo ukiona kuna mtu anakupenda alafu baada ya siku tatu anakuambia naomba tulale pamoja, ujue shetani amemvamia. Usimwambie toka wewe hutanioa, wewe ni mjinga. Inawezekana mantiki yake anataka kukuoa, ila shetani ameshamvamia. Ndio maana alipovamiwa Petro kwa Yesu, Yesu hakumkemea Petro kwamba Petro wewe toka. Alisema shetani umtoke Petro. Maana shida ilikuwa ya Petro, shida ilikuwa ya shetani ndani ya Petro. Kwa sababu hakuna kitu kama hicho. Hamjaoana mnaanza kulala pamoja. Kasoma Maombolezo 1 mstari wa 8. Anasema kwa sababu ameona uchi wako ndio maana amekudharau. Kama uko hapa una mpango wa kuolewa, juzi umelala na mtu, baadaye maombi ya ukombozi hapo. Mwanaume yoyote ataanza kukudharau utakapoanza kumuonyesha, kuanza kukaa naye, kuanza kuishi naye. Kuna watu wamechumbiwa jana, leo hii wameingia na mawigi, wako nyumbani wanaosha sufuria. Mjinga sana. Mwanamke ni wa thamani, akitembea anapendwa. Kadiri anawakataa wanaume ndivyo anavyoendelea kupendwa. Unaendelea kujiweka smart. Akikwambia njoo nyumbani, anambia muda sina, nina muda wa ibada, subiri wakati wangu, naomba uniachie heshima yangu. Si unaguswa tu kidogo, labda nilikuwa karibia kudondokea kwako.
Mjinga sana wewe. Tumeona unakuta katoto kadogo kwa miaka kidogo na kenyewe kana mimba kanapita. Kwa nini? Usimwambie wewe mjinga, wewe toka. Inawezekana nia yako ni njema atakuoa, ila shetani amemuingia ya kwamba tu kabura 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 kabura. Roho ya kuonjaonja ni ya kishetani. Wewe sio pombe, wewe sio ugimbi na ulanzi kwamba kila mtu akuonjeonje. Hapa msemi wengi kwa sababu kamewagusa. Ngoja nikwambie, Mungu akitaka kufanya jambo anamtumia mtu. Ndio maana nakwambia siku zote ukikutana na watu watatu, inawezekana mmoja ametumwa na shetani. Ndio maana niliwaambia kuwa na marafiki, lakini kuwa nao makini, wanaweza wakakuacha. Usiwachie kisu chote, watakuchoma nacho. Miongoni mwa mambo ambayo inabidi uwe makini miaka hii na enzi hii, kuwa makini na marafiki zako. Shetani hajawahi kumtumia mtu wa mbali kutekeleza jambo la karibu. Anatumia mtu wa karibu kutekeleza jambo la karibu na kuua mtu wa karibu. Alitumia mtu wa karibu kummaliza Samson. Alitumia watu wa karibu kuangusha na kuzofisha kazi wakati wanajenga ukuta, wakati wanajenga hekalu. Wakina Sanibalati, wakina Tobia, wakina Nehemia pamoja na watu na maadui wa Yuda. Ukisoma kitabu cha Ezra 4, wale maadui wa Yuda walipoona watu wa Mungu, watu wa Yuda wanamjengea Mungu nyumba, wale wakashikwa na wivu, wakasema tusiwaingie kibinadamu, tusiwaingie kimaadui. Adui hawezi kuja kwako kwa sura ya uadui, anakuja kwako kwa sura ya kondoo. Maadui wanakuja kwako kwa sura ambayo huwezi kuwagundua, na ndio maana ni vizuri sana kumtambua simba kuliko kumtambua dubu, kwa sababu simba anakuja kwa meno ameyaweka nje, lakini dubu anakuja kama rafiki. Na ndio maana ukae mbali na marafiki wasiokuwa na marafiki. Na kama kuna rafiki aliyetumwa na shetani kutekeleza mpango wa shetani, leo tunakwenda tunamtengua. Kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 6, kuna mtu mmoja kwa mfalme wa Moabu alikuwa anaitwa Balaki. Alipoona wana wa Israeli wanataka kupita waende kwenye ahadi zao, akashikwa na wivu, akasema hawa wanakwenda kufanikiwa, hawa wanakwenda kubarikiwa. Akaita watu waende wakamuone Balaamu. Alafu akishaongea na Balaamu wakamwambia aende akawalaani wana wa Israeli ili huko wanakoenda wasifike. Umeanza biashara mama, umeanza biashara dada, umeanza ndoa, umeanza uchumba, wako wanaoangalia sasa wanasema huyu jambo lake akifanikiwa mtaani hatutakula, sasa mwende mkawalaani. Akamtuma kwamba Balaamu aende awalaani wana wa Israeli. Akiwa njiani anakwenda kuwalaani, Bwana akanyosha mkono akasema usiwalaani watu waliobarikiwa, maana ukimbariki aliyebarikiwa utabarikiwa. Leo nataka nitangaze, aliyoko njiani anakuja kukulaani, anakwenda kuzuiliwa katika jina la Yesu, anakwenda kuzuiliwa katika damu ya Yesu, anakwenda kuzuiliwa. Haleluya. Akasema nenda ulaani biashara, zuia hata matofali yao, nenda walaani wasiendelee na kazi yao. Lakini nataka nikwambie, wakati wanapanga mipango yao, Mungu wetu alikuwa jarara, alikuwa anawaona wakati wanapanga mambo mabaya anaona, anapanga mambo ya kuwa anaona. Na ndio maana Mungu wetu atarara, maana imeandikwa halali wala sinzi, kwa ajili ya mtu mmoja hapa aliyekuja anaumwa. Jina la Bwana libarikiwe. Inatosha kwa leo. Thank you Jesus.